Ehe, umetoka wapi?
Na wewe ni nini hicho kusimama mlangoni kama golikipa? Au mlinzi wa mocho? Hebu nipishe nipite basi.
Ha? Unanijibu kirahisi wakati sio kawaida yako kurudi muda kama huu. Nakuuliza tena, umetoka wapi? Nahitaji majibu.
Aisha, acha kukalili maisha. Sio kila moja jumlisha moja lazima iwe ni mbili. Kuna muda moja jumlisha moja inaweza kuwa 11 vile vile.
Au sio? Sasa na mimi nakuja na yangu. 2 jumlisha 2 22, unaionaje hiyo?
Hiyo unaijua. Labda ambayo sifahamu mimi, labda ufanye 3 jumlisha 3 hiyo 33. Naomba unipishe niingie ndani kabla sijakupasua.
Kidume mwenyewe.
Yeah.
Sasa tuje tukamalizane ndani. Ingia.
Sawa, twende.
Pita. Pita. Nenda. Tembo mkubwa yuko Harmonize, nakuja huko huko ndani.
Madada wa mjini wanatembea kwa mada. Heri waleti nzito kuliko jicho la mahaba. Ukisema unampenda.
Nachukia sana mwanamke akitoa mimba, kwa sababu najua fika kutoa mimba ni dhambi. Tayari umeshafanya dhambi ya kufanya zinaa, unaenda kuongeza dhambi ya kutoa kiumbe kilichosababishwa na zinaa.
Lakini nafanya yote kwa ajili yake.
Na ushahidi wa kutosha wa mtu muhimu katika maisha yangu aliyeruhusu kutoa mimba na kupata kifo mbele yake. Ndio maana nachukia sana, yaani nachukia mno.
Nilihisi nakufa.
Lazima uhisi kufa kwa sababu ulikuwa unatoa kiumbe kilicho hai ambacho Mungu kakitengeneza kuwa hai katika mwili wako, halafu wewe una mpango wa kukitoa. Lazima uhisi kifo. Naomba Mungu kiumbe kiwe sehemu salama.
Nini?
Kama ningekupa maziwa isingesaidia, lakini kwa aina ya dawa ambazo nazijua zinazoitwa Fenabaton au Salbataton, hizo ni dawa nzuri kwa mtu ambaye anataka kufanya shambulio la kutoa mimba, zinasaidia sana kuzuia lile shambulio. Lakini pia tumuombe Mungu, maana naweza nikapanga la kwangu au na wewe ukapanga la kwako na Mungu akapanga la kwake, ila namuomba Mungu kiumbe kiwe sehemu salama. Na nikuombe binti, wewe ukiweza lea, mimi nitahudumia. Mimi nishakwambia niko tayari kuhudumia. Baada ya hapo nikabidhi mimi mtoto, afu wewe nenda kwenye hayo mahusiano ambayo wewe unataka. Lakini usitoe mimba bwana, kutoa mimba sio kitu sahihi.
Wananiita Doctor Love, nikiwa na chupa mkononi, lakini naokoa roho za watoto wa jana. Mimi ni Doctor Love, macho yao yananitafuta, hata kama nateleza barabarani, nasimama.
Sasa kuna roji nimetafuta, kwa hiyo tunaweza tukaelekea.
Hivyo unanichukulia mwanamke wa roho sana. Mimi nimekuja hapa nataka niende kwako. Siendi loji.
Lakini
Lakini nini? Mimi siendi loji. Na kama huwezi kunipeleka kwako, basi nikodie pikipiki nirudi nikote.
Basi sawa, twende.
Unaenda wapi sasa?
Kutafuta. Unadhani nitaenda wapi? Na yule jamaa anasafiri kesho kutwa. Ndio maana najitahidi kuwa karibu naye. Si unajua kodi inakaribia kuisha. Bado mwezi mmoja tu.
Lakini mke wangu, kwani hauwezi kuzungumza bila kumtaja huyo jamaa? Wewe unajua mimi naumia kiasi gani nikisikia hilo jina? Hauwezi kusema neno lingine lolote bila kumtaja.
Zoea. Tena inabidi uzoee kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Alafu pia yeye ndo anagharamikia kila kitu kuhusu sisi. Na hata sijui roho itakuwaje kwa sababu ninaweza nikarudi naye hapa. Sijui hata utafanyaje mume wangu. Lakini pia mimi nakufahamu wewe ni muelewa sana.
Sasa mbona umeniletea nguo zako na unaona kabisa sabuni mbaki kidogo hapa inakaribia kuisha? Alafu hata kama nafua kweli, hii si nguo yako ya ndani. Ina maana umeshindwa mwenyewe kufua? Yaani mwanamke unashindwa kufua nguo yako ya ndani mwenyewe binafsi? Ah, mke wangu, hii imezidi sasa. Hapana, hapana, kwa kweli imezidi bwana.
Kwa hiyo wewe kunifuria mimi hiyo nguo moja tu yanakutoka. Vipi na mimi nikianza kulalamika ninavyoenda kutafuta kwa ajili yako? Bana, hebu fua. Mimi sitaki hata makelele na wewe saizi, kwa heri.
Unasema pesa ndiyo mapenzi. Nimebaki nikihesabu maumivu. Wanasema siwezi kuwa na thamani, nikiangalia moyo unadondoka, roho yangu inauma. Najua sina mali, lakini mapenzi yangu ni dhahabu kali. Unatembea nao.
Una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika. Hapa ndipo anapoishi baba wa hiki kiumbe alichobeba. Kiukweli mimi akikubali sitaitoa.
Binti, ujinga sio vazi la kulivaa kabisa, kwa sababu ujinga ukizidi akili haionekani, haionekani kabisa. Alafu kwenye kila kitu hakikisha kuna wewe. Sasa wewe ndio unatakiwa ujipe nafasi kubwa sana. Nitasubiri kama unavyotaka usubiri.
Leo sikupi, yani sikupi kabisa.
Cha utamu. Kwa nini sasa unafanya hivyo?
Umekiuka masharti. Unaingiaje kwangu bila kuniambia? Ah, mimi sitaki bwana.
Raha zako cha utamu, usichokijua hapo ni nini? Ndio maana ukaitwa cha utamu. Mimi raha zako ndo zinanichanganya. Niko radhi kuacha kila kitu kwa ajili yako. Ndio maana nimekuja humu mamangu. Hilo nalo swali au jibu?
Una maneno wewe. Sasa sikia nikwambie kitu. Yaani nakupa haraka haraka ili uende kwa mkeo. Sitaki matatizo mimi.
Hebu sikiliza sasa nikwambie. Wewe labda usichokijua, yule pale mimi nimeshampanga kabisa. Mimi mpaka nakuja humu. Yule mimi sirudi nyumbani siku hizi. Sipo nyumbani. Kwa hiyo wewe kuwa huru mama. Nimekuja humu leo nataka nikupe staili mpya. Unajua staili gani hiyo mama?
Sijui.
Nakupa staili mpya inaitwa mbuzi kafia kwenye kisamvu. Umu tu miuno. Asa kumbe nini?
Yaani wewe.
Cha utamu. We cha utamu wewe. Shogangu muda wote nakuita. Kama unisikie utafikiri umeweka foni masikioni kweli?
Niambie ndugu yangu.
Sasa kama unavyoniona, nipo lele lele mtoto wa kike sina baya. Nimepata libaba huko nakwambia nataka nilipe utamu. Sasa shida inakuja. Japo ule boy akasafiri lakini naogopa anaweza karudi ghafla akanikuta ndani inakuwaje. Sasa mimi nataka unazima hilo geto lako. Nataka nilipuruse lilezee mpaka lijue maana mjini unaambiwa njoo kwa akili. Mjini shule kuna ngedere kafugwa huko.
Sasa wewe mmoja nipanga mapema. Mimi jana usiku tu nimepata kichwa kikomo ndani.
Hapa ngoma ngumu dada.
Kweli mambo yashakuwa magumu. Tatizo pale loji micholesho, ukipita kila mtu anakuangalia wewe jamani. Sasa mimi nafanyeje? Ila sema haina shida. Msalimie huyo shemeji Kabulangani. Ila make sure wazungu wanakuambia hakikisha kabla hajaondoka anione Aisha Chogo huko.
Usijali kwa hilo.
Haya poa.
Haya.
Wewe Chautamu, ina maana huyo mpumbavu kumbe ana wanaume wengine na uniambie, si ndio?
Kwani hapo unafanya nini? Au uko na nani? Mimi ni mwanaume mwenzio?
Nisikilize. Unajua mimi nafanya haya yote kwa sababu ya upumbavu wake ule na tabia zake za kijinga.
Sijakuelewa. Kwa mimi ni wa ziada kwako.
Sijasema hivyo bana Chautamu. Sema huyu mwanamke ananitia hasira sana aisee. Hebu anyway tuachane naye. Njoo nitulize hizi ghasia za moyo wangu mama yangu. Unajua na hasira, yani na hasira Chautamu sikufichi na hasira. Njoo basi mama, njoo.
Baba. Baba, haya ni mapenzi. Sawa, naomba usitumie hasira kufanya haya mapenzi.
Amna bana, hebu njoo bana Chautamu. Mimi utamu wako ndo unanivuruga mama yangu. Njoo.
Sikia, wewe jichekeshe tu hapo. Kumbuka huu ni mwili. Sawa eh?
Macho yao yanaona noti kabla ya uso. Tabasamu zao tamu lakini zina sumu. Ukitoa zawadi utapewa nafasi.
Ukome. Sio kila mwanamke unayemwona ni wa kutongozwa. Hivi una nini wewe?
Jamani, kwani mimi nafeli wapi? Jana nilimwagiwa maji. Leo nimepigwa kofi. Siku nyingine nitabebea hata bastola sasa. Yaani mtu kumwambia tu nampenda ndo shida. Mbona mzizi nimetafuna kabisa vizuri tu. Huyu jamaa atakuwa muongo. Mimi nitafuna mzizi kabisa kwa uhakika kama alivyonielekeza. Mtu mwenyewe tena ananipiga makofi. Yeah.
Bila shaka shemeji.
Kaka, kwa nini uko hapa? Baby, hebu tuondoke, atakuwa na mambo yake.
Shemeji, tuondoke pamoja, turudi nyumbani.
Ni vile tu sikukwambia, kakaangu mwenzio ana matatizo ya akili. Kuna muda yes, kuna muda no. Hapo unapomuona sasa hivi sijui kama yuko sawa. Wewe mtu atoke nyumbani aje akae hapo, unamuona yuko sawa? Achana naye, akichoka atarudi nyumbani.
Sina magari wala nyumba za fahari, lakini moyo wangu ni hazina isiyo na mipaka. Roho inaniuma, inateseka na kuona unavyotabasamu, lakini sio kwangu. Nina mapenzi ya dhati, si ya pesa, na bado nayakataa. Oh, mpenzi wangu, wanakupeleka na kurudisha kama mzigo. Umejaa lulu, lakini ndani ni mji wa giza. Wakikupa shilingi unaniuza hisia. Mimi ni maskini wa pesa, lakini tajiri wa nia. Sina dhahabu wala almasi za kupamba, lakini naweza kukupa moyo usiovunjika. Roho inaniuma, inateseka na kuona Tabasamu lakini sio kwangu, nina mapenzi ya dhati, si ya pesa, na bado nayakataa, oh mpenzi wangu.
Yaani tatizo lako kitu kimoja Manyakenda. Yaani unashindwaje kujiongeza? Yaani mtoto wa kike kaja, bora uteme swaga, umuonyeshe jinsi gani unampenda. Lakini wewe umefika pale, hujaongea chochote, umefika tu eti mambo poa, unampataje sasa kihivi? Ukifika pale unatakiwa ujiongeze. Yaani wewe ulichokifanya, umeweka bigiji mdomoni, afu umeshindwa kuitafuna. Utaujuaje sasa utamu wake?
Dizonga miayusho, unafikiri mimi ningetafunaje sasa? Maelekezo amenipa vile vile kabisa kwamba wewe ukiliweka mdomoni tu ukianza kutafuna huku na nani demu anakukubalia. Mimi mwanangu nimeitafuna tena kwa mbwembwe, huku naanza midomo anatafuna yani kwa mbwembwe, demu ananiambulia makofi tu. Wewe miayusho kweli yani.
Yaani wewe kweli za mwamwa rafiki yangu. Yaani nimekaa hapa najua nimekaa na mtu kumbe nimekaa na za mwamwa. Yaani wewe unafika tu eti mambo poa, mimi nakupenda. Wapi umeona unapata mwanamke kama huyo? Yaani mwanamke kama huyo unampata kimboka tu nikwambie. Na Manyakenda sikufichi. Ukiendelea na ujinga wako sio makofi tu, mpaka bunduki utapigwa.
Naona sasa Dizonga mambo yako.
Ila sikia, usiwaze. Kuna dawa nyingine nitakupa. Hiyo ukienda unajipaka tu usoni. Ukienda demu ukimkonyeza unampata, yani kirahisi sana. Utawachapa.
We Dizonga, acha mambo yako kweli. Hey, yani mimi yani ukinipa hiyo sasa duli nitamnyoosha. Atalala nje wiki nzima, mimi ni kuparuza tu ndani naingiza tu. Yani nitaenda sokoni, yani kila mwanamke nayokutana na mkonyeza tu konye anaenda geto. Dizonga nipe hiyo sasa hivi.
Basi usiwaze. Hilo swala niachie mimi.
Nilikupenda kwa moyo safi, nilikuona kama nyota angani. Wewe ulikuwa ndoto yangu, lakini moyo wako ulikuwa mbali. Pesa tu, pesa tu ndicho unachojali. Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo. Pesa tu, pesa tu ndiyo dunia yako.
Ndio huyu tulikuwa tunamsubiri.
Dodo, nimeshakwambia mara ngapi usije nyumbani kwangu, lakini bado hutaki kunisikia, si ndio? Au unataka niseme na nini?
Baby, kina nani?
Mimi mwenyewe hata siwajui.
Basi naomba funguo mimi niingie ndani.
Wewe, nipishe.
Sina magari wala nyumba za fahari, lakini moyo wangu ni hazina isiyo na mipaka. Roho inanuma, inateseka na kuona unavyotabasamu, lakini sio kwangu. Nina mapenzi ya dhati, si ya pesa.
Karibu sana shemeji. Asante sana. Kuwa na amani na mimi. Nina nia njema tu na mdogo wako. Nikisafiri nikirudi utaona nia yangu kwake.
Kaka, huyu ndio yule mchumba wangu niliyekwambia, na anatarajia kunioa siku sio nyingi.
Kwa hiyo leo nimekuja naye hapa kwa sababu anahitaji kupumzika hapa kwa ajili ya kujiandaa na safari yake kesho. Nilikuwa naomba tuwe naye leo hapa. Baby, wala usiadaike na hizo kelele. Uswahilini kwetu tushazoea. Mimi mwenyewe naona kama vile wananichanganya tu hapo. Kwa hiyo uvumilie. Wenzio tushazoea. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Karibu ndani.
Nilikupenda kwa moyo safi, nilikuona kama nyota angani. Wewe ulikuwa ndoto